Basi huyu dada mara ghafla alimkamata huyu mshikaji, alimshikisha adabu. Basi unaambiwa dada alimkanda huyu mshikaji, dada alimpelekea moto huyu mshikaji hadi sio poa. Basi na huyu dada jina lake anaitwa Ruth, na huyu mshikaji basi alikuwa anamdharau kinoma huyu dada kwamba huyu dada ameachwa na huyu dada hajaolewa. Basi bibi Ruth akawa anadharaulika, bibi Ruth akawa anachukuliwa poa kinoma kwa sababu ni maskini. Lakini wote ambao walikuwa wanamdharau huyu dada, mbona sasa hivi wanajuta kinoma. Basi huyu dada Ruth amekuja kupendwa na moja kati ya mtoto wa chifu, na huyu dada Ruth basi dada akapendezeshwa, dada sasa hivi ameng'alishwa. Oya, huyu dada sasa hivi imekuwa sio poa. Basi dada amekuwa mnyama, dada ana pesa ni hatari. Mbona waliomdharau wanajuta? Huyu dada mbona utamtaka sasa hivi? Tazama huu mchezo mzima. Basi filamu inaanza, pana huyu dada mmoja hivi jina lake anaitwa Ruth. Basi huyu dada yeye ni mwalimu na uwaga anafundisha Kifaransa. Basi kwa mwendo apatapoteza, huyu dada yeye akawa anasonga zake mbele kuelekea huku ambako anafundisha. Basi mara ghafla anakuja huyu mshikaji mmoja hivi, huyu mshikaji jau kweli kweli. Basi huyu mshikaji kwanza ana mdomo kinoma, akamwambia Ruth, ngoja nikuambie kitu. Hivi unajua mpenzi wako tayari ameshakuacha, na si kukuacha tu, alafu tayari yule mshikaji ameshaoa na ndoa yake yule mshikaji, basi ndoa yake itakuwa kesho tu. Basi huyu mshikaji akawa anamcheka kinoma huyu bibi Ruth. Bibi Ruth yeye anamtazama tu huyu mshikaji, manake huyu mshikaji anamdharau kinoma bibie. Na bibi Ruth yeye akawa ametulia tu, anashangaa huyu mshikaji vipi. Baadaye bibie kaona usinitanie, oya mimi sitaki dharau kudadadadeki. Basi huyu dada aliluka na huyu mshikaji, dada alimpelekea moto huyu mshikaji. Oya, dada Ruth alimkanda huyu mshikaji, dada Ruth alimpelekea mikono huyu mshikaji. Mbona mshikaji aliomba po, huyu dada acheki na yoyote ule kudadadadeki. Basi kuna mzee mmoja hivi alikuwa anapita, na huyu mzee anaitwa Chifu Elias. Huyu mzee ana pesa mpaka anatamani kujiteka, unaambiwa. Basi huyu mzee ndio akaamlia ugomvi, maanake bibi Ruth alikuwa anamkanda mtu kinoma ileo hapa. Basi huyu chifu tajiri alishangaa kinoma, mbona huyu dada ana nguvu namna hii? Mwanangu, mwanaume mzima umepigwa na huyu dada. Da, mwenetu uzulia vikao basi. Basi baadaye bibi Ruth anakuja huku ambako anafundisha Kifaransa. Basi bibi amekaa kinyonge kinoma, na huyu mshikaji akawa anamfariji kwamba bibi usiwaze, licha ya kwamba huyu mshikaji kakuacha, lakini bibi usijali, utampata mtu mwingine. Basi huku upande wa pili ni kwa yule tajiri Chifu Elias. Basi Chifu Elias leo amekuja kumtembelea moja kati ya rafiki yake ambaye walisoma wote shule ya msingi. Basi huyu mshikaji alikuwa na faulu kinoma yani, lakini huyu mshikaji sasa hivi maisha yamemlima kinoma, wakati darasani huyu mshikaji alikuwa vizuri hadi sio poa. Basi Chifu Elias akawa anashangaa tu, mbona wewe darasani ulikuwa mnoma sana, lakini sasa hivi maisha yako ndio hayo. Mzee anasema ndio, maisha yamenilima kinoma, huwezi kuamini mwanangu, walinitengenezea skendo eti nimeiba mitihani shule. Basi ndio ikabidi nirejee tu hapa kijijini, na mimi naishi tu hapa kijijini, na uzee ndio tayari umeshanikuta. Basi ndio hivyo tena. Mara ghafla huyu mzee Chifu Elias akashangaa yule binti ambaye alikuwa anamkanda mtu kinoma kule mtani, yule binti Ruthi anakuja kuingia hapa nyumbani kwa huyu mzee. Halafu bibi Ruthi ni kama alikuwa na mawazo kinoma, unaambiwa. Kumbe bibi Ruthi ndio mtoto wake na huyu mzee hapa kijijini. Basi huyu chifu akawa anamuuliza mzee, huyu ni binti yako? Na basi huyu mzee hapa kijijini anasema ndio. Na basi binti Ruthi ameingia huku ndani analia kinoma, manake hii leo ambaye alikuwa ni mpenzi wake na huyu dada Ruthi, mshikaji kashaenda kumoa dada mwingine. Basi bibi Ruthi yeye akawa anaumia kinoma, unaambiwa, yani bibi akawa analia tu. Basi baba yake na binti Ruthi akawa anamfariji kinoma. Basi anamwambia binti yangu Ruthi usilie, atatokea mwanaume mwingine atakupenda tu. Basi huyu Chifu Elias tajiri yeye akawa amekaa hapa nje, na Chifu Elias basi akawa anamuuliza huyu mzee baba yake na Ruthi kwamba huyu binti ni binti yako. Da, yani rafiki yangu, unajua wewe una binti mmoja mzuri kinoma, mwanangu umetoa bonge moja la pisikali yani. Na basi huyu tajiri Chifu Elias akawa anakamata gari anarejea zake mjini, lakini akiwa kwenye gari basi akawa anapiga simu kwamba leo nimeona bonge moja la pisikali na hii pisi mimi naona kabisa inamfaa mwanangu. Basi siku kadhaa baadaye basi chifu akarejea tena kijijini. Basi chifu anakuja kumwambia huyu binti, unajua baba yako amesema tuelekee na mimi mjini. Ha? Basi huyu binti Ruth akawa anashangaa tu. Mara ghafla basi baba yake na binti akatoka, na basi baba yake na binti akawa anazungumza na huyu mzee chifu, na huyu mzee chifu basi akasema binti yako anamfaa kinoma mwanangu, yani kwa sababu mwanangu mimi sijawahi kumuonaga na dem kabisa kule mjini. Mimi nahofia mwanangu anaweza akawa shoga, ngoja nikampelekea huyu binti yako, mimi naamini kabisa binti yako wanaweza kupendana kinoma na mwanangu. Basi kweli baadaye binti Ruth akaitwa, na binti Ruth anakuja kuambiwa binti lazima aelekee mjini kwa Chifu Elias kwa sababu binti ataenda kuolewa na mtoto wa Chifu Elias. Binti akawa anagoma kinoma, au wase vipi? Lakini baadaye binti akawasa na kuwazua hapa kijijini ana aibu.
Kinoma aliyokuwa mpenzi wake tayari kashaoa mtu mwingine. Halafu na baba yake na binti basi akawa anamshauri kinoma, unajua binti yangu, wewe nenda mjini kwa Chifu Elias, hata kama usipoolewa na mwanae basi utakuwa ni mfanyakazi kwenye mjengo wa Chifu Elias. Basi kweli bibi Ruth akakubali. Basi kweli bibi Ruth ikabidi akubali kuondoka hapa kijijini ile tayari kabisa kuelekea tauni na kwenda kuolewa na mtoto wa huyu chifu. Basi binti anakuja hapa mjengoni. Kwanza binti anashangaa shangaa tu, manake mjengo ni wa kifahari kinoma unaambiwa. Basi bibi Ruth akawa anakamata mfuko wake wa shangazi Kaja, lakini chifu akamwambia usijali, huu mzigo ataukamata mlinzi akupelekee ndani. Lakini bibi Ruth anasema hapana, ngoja nibebe mwenyewe huu mzigo. Basi kweli binti Ruth akakaribishwa hapa ndani, mjengo ni wa kishua kinoma. Binti Ruth anashangaa tu. Basi baadaye wakawa wanapata msosi. Basi bibi Ruth yani mcheshi kinoma. Siku ambayo inafuata inakuja kuingia gari moja ya kifahari kinoma hapa mjengoni. Basi na kwenye gari anakuja kushuka mtoto wa mzee Elias, na huyu mtoto basi jina lake anaitwa Julius. Mshikaji ana pesa kinoma kwa sababu mshikaji anasimamia kampuni za baba. Basi mshikaji alivyomwona tu huyu dada Ruth hapa ndani akamtimua, we dada, sitaki kukuona hapa mjengoni. We mdada gani umekaa kiovyo ovyo namna hii? Embu toka nje kwenye nyumba hii. Yaani kuanzia sasa hivi nisikuone hapa ndani, potea hapa ndani. Basi huyu mshikaji yeye akawa anamtimua tu dada watu maskini ya Mungu wakati hata hamjui. Lakini binti Ruth, binti yake akaondoka akazama huko jikoni kwa huyu mpishi. Basi akawa anamsimulia kwamba nimemwona mkaka mmoja hivi handsome, eti akawa ananifokea anasema mimi niondoke hapa mjengoni. Lakini huyu binti Ruth anasema mimi siondoki, we acha, ngoja wataona. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi baba Chifu Elias yuko na mwanae Julius, ile wanaendelea kupiga stori sebreni. Basi mara ghafla yule dada Ruth anakuja tena. Basi Julius anakasirika kinoma, babangu vipi, unaletea wasichana gani hapa ndani? Wasichana hata hawaeleweki. Basi we binti, mimi si nimekwambia sitaki kukuona hapa ndani, embu potea hapa ndani, kuna deki zako. Lakini baadaye baba akawa anamshauri mwanae kwamba mwanae aache kumfukuza huyu dada. Lakini huyu mshikaji yeye anamchukia kinoma huyu dada Ruth, unaambiwa. Yaani huyu mshikaji yeye ampendi tu huyu dada wakati hata hajawahi kumkosea. Basi bibi Ruth akawa anakuja huku ndani chumbani, bibi analia kinoma, manake amedharaulika na basi bibi ametukanwa kinoma na Julius, unaambiwa. Basi bibi Ruth akawa analia tu. Na Chifu Elias basi akawa anamfariji kinoma binti kwamba binti wewe tulia tu, huyu mwanangu atakukubali, ni swala la muda tu, wewe tulia. Basi kweli baadaye baba anakuja kwa mwanae Julius. Hivi mwanangu una shida gani? Mbona babako nimekuletea pisi kali kinoma hapa ndani, halafu hii pisi unaichukulia poa tu unaitukana? Au mwanangu wewe shoga nini mwanangu? Kuna nini mbona sikuelewi? Yaani nimekuletea pisi kali kama hiyo unashangaa shangaa tu. Umekaza fuvu tu hapa ndani. Lakini umshikaji anasema baba piga ua, mimi siwezi kuoa demu wa kijijini, unanichukulia miboa eh? Baba mimi siowi demu wa kijijini. Basi baba akaa anamwambia mwanae, sikia mwanangu, mimi ndio mzee najua mambo. Hii ndio pisi kali mwenetu. Oya. Lakini mshikaji akaa anagoma, baba hiyo pisi ya kiwake mimi siwezi kuoa. Basi mshikaji Julius yeye akawa anakamata gari anaondoka kabisa hapa mjengoni na anampigia dadake kwamba dada, baba kaletea pisi pale ndani hata sielewi. Dada, embu nenda kaitimue hii pisi pale mjengoni. Basi kweli dada yake na Julius basi anakuja kumtimua kinoma huyu dada Ruth aondoke hapa mjengoni, lakini Ruth hataki. Basi huyu dada akaenda kumkodi mlinzi. Basi mlinzi baada ya kuja anakuja kumtimua huyu dada Ruth hapa mjengoni, lakini Ruth unaambiwa alimpiga mlinzi, bibi alimkanda mlinzi mpaka baadaye dada yake na Julius yeye mwenyewe akawa anaogopa, maanake mlinzi aliyokuja naye kapigwa mpaka maji kasema mma. Basi kwa bahati nzuri huyu chifu tajiri akarudi. Basi chifu tajiri akawa anamaliza ugomvi, anasema huyu mlinzi aondoke hapa mjengoni, la sivyo atamwitia polisi huyu mlinzi. Na baba anamkanya huyu binti yake, embo aache ujinga kumfukuza huyu binti Ruth hapa mjengoni. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, yakawa ni majira ya usiku. Basi bibi yake wa chumbani anashangaa leo mshikaji Julius kaja. Basi bibi akajua labda mshikaji itakuwa amekubali kunioa. Basi bibi akaanza kujiongelesha, mimi naitwa Ruth, basi najua Julius utakuwa umekubali kunioa. Lakini mshikaji anakuja kumwambia bibi, hapana, mimi niko hapa kukuambia kwamba mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe. Lakini basi bibi akawa analeta shobo kinoma kwa mshikaji. Bibi anasema kia Mungu tena we mkaka, mimi nakwambia sitawahi kukutendea vibaya kwenye maisha yako yote. Hebu kwanza niguse nyashi, nina bonge moja la mnyashi, mimi najua utafurahia. We mkaka, wewe unaniona mimi nilivyokuwa mtoto bomba nimetoka chicha. Basi mshikaji Julius yeye akawa hataki shobo kabisa na bibi, mshikaji akawa anaondoka tu. Basi siku ambayo inafuata mshikaji anajiandaa zake kuelekea kazini. Mara ghafla Basi bibi anakuja kumletea msosi, mshikaji anamchukia kinoma bibie. Mshikaji akawa anaondoka tu, dada vipi, takashobo tu na wanaume. Basi baadaye Julius amekuja huku kazini anawaza kinoma, manake ampendi kabisa yule dada Ruth pale mjengoni. Basi Julius akawa anazungumza na dada akiwa hapa kazini, na dada yake na Julius akawa anamshauri kinoma kaka kwamba unajua kaka, wewe fuata maelekezo ambayo nakuandikia kwenye hii barua, ukifuata haya maelekezo yule dada utakuwa umemuwini. Basi kweli kaka akapokea maelekezo kutokea kwa dada, manake dada kamwandikia barua kaka imejaa maelekezo ni kiasi gani kaka afanye ili kumtimua bibi Ruth pale mjengoni. Basi kweli kaka akawa anakamata hii barua kutokea kwa dada. Basi mshikaji baada ya kupokea maelekezo ileo anakuja kurejea nyumbani kwa bibi Ruth. Basi mshikaji akaanza kutengeneza ukaribu na bibie. Mara ghafla kwanza leo kamletea zawadi. Basi dada Ruth akawa anashangaa tu, mbona mshikaji alikuwa ananichukia kinoma, lakini sasa hivi ameshaanza kuleta mahaba. Kumbe muhuni Julius kapokea maelekezo kutokea kwa dada, dada akamwandikia barua kwamba mfanyie hivi huyu dada. Basi kweli huyu mshikaji Julius yakaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na bibie mpaka huyu bibi Ruth anashangaa tu. Basi ndio vile wanaburudika kinoma hapa ndani, na siku ambayo inafuata basi mshikaji Julius yeye akampeleka bibi Ruth shopping. Basi bibi kapendeza kinoma, unaambiwa oya, na bibi ana bonge moja la mshepu, yani da, ilikuwa sio poa. Basi huyu mshikaji anazidi kuongeza mahaba kwa bibie, na sasa hivi mshikaji kampendezesha kinoma bibi Ruth, amekuwa ni bonge moja la pisikali. Oya, ukimwona huyu dada mitaa ya Tabata utamtaka. Basi mshikaji yeye akawa anaburudika tu na bibie, na sasa hivi wanatoka kila kona ya kiwanja cha jiji ili wanafurahia tu. Basi mshikaji Julius yeye anaendelea kuongeza mahaba tu kwa bibi Ruth. Basi hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma. Mshikaji alikuwa anamchukia bibie, mshikaji alikuwa ampendi bibie, lakini sasa hivi anaielewa kinoma ipisi, unaambiwa. Na baadaye Julius basi anakuja kukutana na dadake, na dadake anasema kaka, kama nilivyokupanga kwenye barua, basi kaka usiniangushe. Basi dada kumbuka ndio alimpanga kila kitu Julius ili atengeneze ukaribu wote na huyu dada Ruth. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, basi wakawa wanakula wote misosi hapa sebreni, wanafurahia kinoma, yani hapa ndani imekuwa ni full vibe tu. Basi dada yake na Julius anaonekana kama anampenda kinoma huyu dada Ruth, kama vile wifi, na ukaribu unaendelea kuwa mkubwa kinoma hapa mjengoni. Lakini kumbe dada yake na Julius, kama kuna kitu Julius pamoja na dada wamepanga kumfanyia huyu dada Ruth, na huyu dada Ruth yeye hata hajui. Basi ukaribu ukaendelea kuwa ni mkubwa kinoma hapa ndani, basi mambo yakawa ni unyama mwingi. Basi bibi Ruth ile anamjali kinoma huyu mshikaji Julius, wakiwa hapa ndani ilikuwa ni full mahaba tu. Oya, basi hao wawili walikuwa wanafurahia kinoma yani da, mpaka naonea wivu natamani kuingia kwenye video. Lakini kumbe mshikaji Julius yeye kuna jambo lake amelipanga. Basi dada Ruth yeye amekaa hapa chumbani peke yake anamsubiria kinoma ule mshikaji Julius, lakini Julius hajarudi. Basi siku ambayo inafuata bibi Ruth akawa anazungumza na baba yake na Julius kwamba anahitaji kumfuata Julius kazini, nijue anaendeleaje. Basi kweli bibi Ruth ikabidi afunge safari mpaka kazini kwa mshikaji Julius. Na basi mshikaji Julius hapa kazini leo alikuwa na wateja wa Faransa, hata ajui azungumze nao nini. Kumbuka huyu dada Ruth anajua Kifaransa, basi akawa anazungumza na wateja wa huyu mshikaji Julius, na hao wateja basi wakamuelewa bibie, na bibie kwa mara ya kwanza basi akafanikisha kusababisha wateja ambao Julius alikuwa haelewani nao, basi tayari wameshaelewana nao na tayari wakawa wateja kwenye hii kampuni, wakati tayari Julius alikuwa hajawaelewa. Lakini kumbe moja kati ya mteja baada ya kumwona ule bibi anazungumza Kifaransa, huyu mshikaji anaitwa Dominic. Basi mshikaji akawa anazungumza na Julius kwamba unajua nimemuelewa kinoma ule bibi Ruth. Basi mshikaji Julius yeye hata ajali, wanaendelea kupiga pombe tu na Dominic. Na mshikaji Julius mtoto wa chifu, yeye kuna kitu amepanga kumfanyia huyu dada Ruth kama walivyopanga na dada yake. Basi hao wawili wenyewe amepanga kumfanyia kitu bibi Ruth, na bibi Ruth anafikiria kwamba anapendwa kweli na mshikaji Julius. Basi huwezi kuamini bibi Ruth yeye akawa anaongeza mahaba tu kwa huyu mshikaji Julius. Bibi Ruth anamjali kinoma Julius, huwezi kuamini. Da, basi bibi anampenda kinoma mtoto wa tajiri, akijua na huyu mtoto wa tajiri Julius ananipenda, lakini kumbe mshikaji Julius yeye ni mzee wa michezo michezo tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti Ruth anamfundisha Kifaransa baba yake na Julius. Chifu sasa hivi anafundishwa Kifaransa na binti, na binti basi anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na Julius. Binti anaendelea kuongeza mahaba kwa Julius na wanaendelea kuishi hapa ndani pamoja kama familia. Basi leo mara ghafla mshikaji Dominic amekamata zawadi, manake baada ya kumuona yule dada Ruth kwenye kampuni anazungumza Kifaransa, basi Dominic yeye akawa hajui kwamba huyu bibi Ruth ni mpenzi wake na Julius. Basi mshikaji Dominic amekamata zawadi amekuja kumletea Ruth, na mshikaji Julius basi anakuja anamwona Dominic anampelekea zawadi huyu bibi Ruth. Na kumbuka Julius yeye kuna mchezo tu alikuwa amepanga kumfanyia bibi Ruth, lakini baadaye Julius anamwambia Dominic, hapana, huyu ambaye unamletea zawadi unajua ni mke wangu huyu, usimletee zawadi, huyu ni mke wangu na sio mfanyakazi.
Kazi tu jinsi ambavyo wewe ulikuwa unamchukulia labda. Sasa huyu mshikaji Julius yeye kuna mchezo alikuwa amepanga kumfanyia ubibi Ruthi, lakini sasa hivi mshikaji Julius anajikuta kabisa ameshaanza kumpenda huyu dada Ruthi ukweli. Kumbe Julius walishaongea na dada yake ili wamfanyie tukio baya huyu dada Ruthi, na sasa hivi Julius anajikuta anampenda ukweli huyu dada Ruthi. Basi wanaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa na kila siku wako pamoja, ile wanaangalia movie pamoja tu. Na huyu dada sasa hivi anamfundisha Kifaransa huyu mshikaji Julius, ukaribu unazidi kuwa noma hadi sio poa. Lakini kumbe mshikaji walishapanga na dadake ili wamfanyie tukio baya huyu dada Ruthi, na mshikaji sasa hivi yeye anampenda ukweli huyu dada Ruthi. Basi unaambiwa hawa wawili sasa hivi wanafurahia tu mahaba duniani kati ya Ruthi pamoja na mshikaji Julius. Basi baba yeye mwenyewe anachungulia pia, anaona mwanangu alikuwa anajifanya anaikataa hii pisi, mbona sasa hivi yeye mwenyewe anaikubali kinoma, cheki ambavyo wanafurahia. Basi sasa hivi wanafurahia kinoma hadi sio poa. We mbona utawataka? Basi siku ambayo inafuata Julius ametoka kazini amechoka kinoma, leo anajisikia kama kuumwaumwa hivi, lakini huyu dada Ruthi basi anamjali kinoma mshikaji, anamkandakanda. Basi mshikaji yeye akajikuta anazama mazima kwa bibia, mshikaji akajikuta anampenda kinoma yani. Basi bibia anaendelea kufanya fanya usafi hapa ndani, mshikaji anauliza ile nikusaidia bibie. Mshikaji ndio kashazama mazima kwenye haba la bibie unaambiwa. Wakati mshikaji Julius kuna jambo alikuwa amepanga tu kumfanyia huyu dada halafu apite hivi, lakini imeshindikana. Basi mshikaji anajikuta sasa hivi anampenda kinoma bibie. Basi wakawa wanaendelea kushirikiana kazi hapa ndani, wanafurahia pamoja, kila kitu wanafanya pamoja hapa ndani, imekuwa ni full vibe tu. Manake bibie anamwambia anampenda kinoma huyu mshikaji, na mshikaji anasema anampenda kinoma bibie. Julius kashasahau kabisa lengo ambalo alipanga na dadake ili wamfanyie huyu bibie Ruthi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, vibe ni kama lote, mahaba hayana mfano unaambiwa. Basi ile wanacheza karata tu hapa sebleni, na ile baada ya kucheza karata wanacheza karata wanakulana, yani hapa ndani mzee baba imekuwa ni kama laana. Hawa wawili walikuwa wanafurahia hakuna mfano mzee baba, mpaka naonea wivu yani. Na mahaba ndio anaendelea kuongezeka hadi sio poa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mshikaji Julius hii leo kaja kazini. Basi dada anakuja kumkumbusha Julius, dili letu ambalo tuliongea vipi, mbona haujamfanyia kitu yule dada Ruthi? Unakwama wapi kaka yangu? Mimi na tumeshaongea dili kabisa. Basi kaka kumbe sasa hivi kashampenda kweli yule dada Ruthi, na dada yake na Julius anashindwa kabisa kumuelewa kaka yake Julius, vipi mbona tuliongea dili, lakini kaka kuna namna mbona kama hataki kumfanyia michezo mibaya huyu dada Ruthi. Kumbe kaka yeye kashampenda kweli yule dada. Basi na huko upande wa pili nyumbani ni kwa bibi Ruthi. Ruthi anajua kabisa mume wake yupo kazini. Basi bibi akawa anafanya usafi hapa ndani ili anakamata nguo za mshikaji Julius akafue. Mara ghafla anakuja kuona pana hii barua, na hii barua ndio ambayo Julius alikuwa ameandikiwa na dada. Basi dada alikuwa amempanga kaka yake Julius kwamba unajua kaka, huyo dada Ruthi we mle, mchezee, mpige miti huyo dada, mchezeshe lungu, alafu baada ya kumpiga lungu we pita hivi kaka, kaka mimi nakuaminia ujue. Sasa bibi Ruthi ndio anakuja kuona hii barua. Ha, yani kumbe huyu jamani nilikuwa nakaa naye miaka yote hapa ndani, kumbe ndio alikuwa amepanga kunifanyia kama ilivyoandikwa hii barua. Mshikaji alikuwa amepanga kunichezea tu na kunila, afu baadaye mshikaji ana mpango wa kunitelekeza. Manake kwenye barua imeandikwa mshikaji amtie mimba bibi, alafu mshikaji apite hivi. Da, basi bibi Ruthi aliumia kinoma unaambiwa. Bibi Ruthi akaona kumbe mshikaji ananichezea tu. Basi na bibi akaamua kuondoka hapa mjengoni, anaamua kurejea kijijini kwa babake. Basi mshikaji Julius baadaye anakuja kurejea kutokea kazini, amekamata mdoli anakuja kwa bibie. Nakumbuka mshikaji Julius sasa hivi anampenda kweli bibie Ruthi. Basi amekamata mdoli anakuja kumletea surprise, anakuja kuambiwa bibie kitambo kashasepa hapa ndani. Na bibie kasepa hapa ndani baada ya kuona hii barua ambayo mshikaji Julius alikuwa amepanga kumfanyia bibie Ruthi. Da, basi mshikaji Julius anaumia kinoma kwa sababu sasa hivi mshikaji yeye alikuwa anampenda ukweli yule dada Ruthi. Basi anakuja kushangaa bibie kashatoka mjengoni na mshikaji anaumia kinoma yani. Basi mshikaji ikabidi afunge safari, anasema anaenda kumtafuta bibie, we manake namkubali kinoma. Na huku bibi Ruthi basi amesharejea kijijini kwa baba, na bibi Ruthi anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba unajua mimi nimeenda kule mjini kwa mshikaji nikajua ananipenda, kumbe mshikaji mtoto wa tajiri amepanga kunichezea, na baada ya kunigea mimba mshikaji amepanga kuniacha. Nimesoma kwenye barua nimeona hii barua mshikaji Julius alikuwa amepanga kunifanyia hivi Julius pamoja na dadake. Basi da, yani mimi sasa hivi mapenzi sina hamnayo tena. Mwanaume wa kwanza akanitelekeza pa kijijini kaniacha kaoa mwanamke mwingine, na huyu mshikaji mtoto wa tajiri naye pia amepanga kunifanyia hivyo yeye pamoja na dadake. Basi bibi Ruthi akawa anaumia kinoma, anamsimulia rafiki yake. Na Julius basi ameshafunga safari, anakuja hapa kijijini kwa baba yake na Ruthi. Julius anakuja kwa babake na Ruthi, anasema nimekuja kumbeba mke wangu. Na baba yake na Ruthi anashangaa tu, umekuja kumbeba Mkeo ulitoa mali lini? Basi mzee anasema mimi mbona mtoto wangu sijamuozesha, wewe umekuja kumbeba mke wako yupi tena? Basi baba yake na Ruthi anakuja kumtimua mshikaji Julius. Basi baadaye baba yake na Julius anakuja, huyu mzee Chief Elias. Basi mzee Chief Elias anakuja kuzungumza na baba yake na Ruthi kwamba unajua kweli mtoto wangu amekosea, lakini mtoto wangu anampenda kinoma binti yako. Basi mzee, mimi naomba tu mtoto wangu Julius amuoe mtoto wako Ruthi. Ni kweli alikosea, lakini mwanangu anampenda kinoma mtoto wako Ruthi. Na basi pia Julius naye pia akawa anazungumza na baba yake na Ruthi. Julius anasema unajua mzee, mimi nampenda kweli binti yako. Mimi sasa hivi nataka nimuoe binti yako official kabisa, manake namkubali binti yako amenyoka kinoma. Basi baba yake na Ruthi akamwambia okay, isiwe tabu, nenda kaonge naye yeye mwenyewe kama atakubali. Basi kweli mshikaji Julius akawa anazungumza na bibi Ruthi, na mshikaji anasema kweli bibi, mimi nilikosea, tuliandika ile barua na dada ili nikufanyie vile pale mjengoni, lakini baadaye mimi nikaja kujikuta na kupenda ukweli. Unajua bibi Ruthi, naomba nisamee, mimi nakupenda ukweli tena hivi, na siwezi kukufanyia michezo mibaya kama jinsi ambavyo uliona kwenye barua. Ruthi, sasa hivi mimi nakupenda kinoma bibie yani, na sasa hivi mimi niko tayari kukuoa, tukienda mjini tunafunga harusi kabisa, inakuwa ni harusi official. Lakini bibi Ruthi, bibi ana hasira kinoma, akagoma, akamtimua mshikaji. Basi mshikaji akaenda kutengeneza bango, anaandika Ruthi please come back to me, manake mimi nakupenda kinoma. Ruthi, embu rejea kwangu basi. Basi rafiki yake na Ruthi akaona mshikaji amekaa na bango hapa nje, mshikaji anasema anampenda kinoma bibi Ruthi. Basi rafiki yake na Ruthi akaja kumshauri bibie kwamba bibie, embu nenda kawe na Julius, Julius anakupenda kweli. Basi kweli bibi Ruthi.